Binafsi nimetiwa moyo sana na vijana hawa waanzilishi wa kikosi hiki cha itifaki kwa kuamua kufanya jambo ambalo wengi wetu tunaelewa kuwa ni jambo kubwa ambalo linahitaji umakini mkubwa na weledi katika kutekeleza masuala ya itifaki na uendeshaji, kwani masuala haya yanahitaji nia kutoka moyoni na utayari wa dhati ili kuwa bora katika kazi hizo. Mara nyingi watu ukiwaambia itifaki wanafikiri unaweza tu ukaifanya fanya tu, kumbe nayo inataka hakika pata maarifa. Washiriki wa mafunzo haya wametokea karibuni nchi nzima, na hii ni wazi na dhati kuwa mmeona umuhimu wa maarifa haya, na niwahakikishie kuwa maarifa haya yatawasaidia sana sana, kwa maana mnaenda kuwa mabalozi wazuri wa itifaki na tabia njema huko mwendako. Na nipende kutoa wito kwenu nyote kuwa baada ya mafunzo haya ni vyema mkajitambulishe kwenye uongozi wa taasisi zenu au ofisi na kuhakikisha kuwa mnatumika katika kusimamia itifaki na tabia njema katika dhifa na hafla kadha wa kadha, ili mara mtakapohitajika muweze kutumika. Lenu ni jema na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kila mahali mtakapohitaji. Hongereni sana. Sasa tukiacha jambo la itifaki, hebu tuongee na haya mengine ambayo tumesikia kuwa hapa mtasimamiwa na kuratibiwa na shirika. Kwa ufupi nitataja baadhi ili nione wapi tutawashika mkono kama vijana, sababu najua kama serikali tumesikia sana Mheshimiwa Rais wetu akihangaika sana kuona vijana wanajiajiri, wanapata shughuli zao za kufanya. Kwa hiyo ukikuta vijana kama nyie ambao mmeshajitafutia shughuli, kazi yetu ya serikali ni kuwatia moyo, kuwaunga mkono ili shughuli hiyo iweze kukua vizuri. Kwa na mimi kwa sababu mmeanzia kwenye mkoa wa Dodoma, niwaahidi kabisa kuwa pale tunapoweza kushirikiana tutawashika mkono vizuri sana. Katika hili nataka niwabariki sana watoto wangu wa PST na niwaahidi kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ipo tayari na kwa dhati kushirikiana nanyi katika kunadi na kutangaza mradi huu kwa wadau wengine zaidi, ili tuweze kusaidia watoto wetu warudi shuleni waendelee na masomo, kwani elimu ni ufunguo wa maisha, na Dodoma kama fahari ya Tanzania itakuwa mfano namba moja kwa kupunguza tatizo la watoto kuacha shule na kama sio kumaliza kabisa. Hongereni sana.